You.
Kiu gani ulionayo?
What thirst do you have?
Una kiu ya maisha,
Are you thirsty of life?
kiu ya tabia fulani,
Thirst of a certain behavior?
kiu ya matusi,
The thirst of insults?
kiu ya tamaa za uzinzi,
Thirst of the lust of fornication?
kiu ya mawazo mabaya,
Thirst of evil thoughts?
kiu ya mali sana,
Thirst of treasure more
badala ya kuwa na kiu na Mungu.
instead of having thirst of a God.
Chochote ambacho sio kizuri
Anything which is not pleasant,
unachokitamani
the ones you desire,
au kinakuvuta sana,
or that draws you,
maana yake ndiyo kiu yako.
it means that is your thirsty.
Yesu akasema kitabu cha Yohana
And Jesus said, the book of John,
sura ya 7 mstari wa 37.
chapter 7, verse 37.
Yohana 7:37, maandiko yanasema
John chapter 7, verse 37. The scriptures are saying,
Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho,
hata siku ya mwisho,
siku ile kubwa ya sikukuu,
siku kubwa ya sikukuu,
Yesu akasimama
Bwana Yesu akasimama
akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akasema, mtu yoyote akiwa na kiu
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
aje kwangu anywe.
Yes.
Endelea.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai
Anayeniamini mimi, mito ya maji yaliyo hai itaanza kutoka ndani yake.
itatoka ndani yake. Yes.
Mito ya maji yaliyo hai.
the rivers of the living waters.
Kuna watu maisha yao
Their people, their lives,
wanatoa mito ya maji yaliyokufa,
they are releasing the rivers of the deadly waters.
mito ya maji yaliyokufa.
The rivers of the water which are dead.
Biblia inasema aniaminie mimi,
The Bible says, whoever believes in me,
kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai
as the scriptures say, the living waters of the rivers of the living waters
itaanza kutoka ndani yake.
will begin to spring in them.
Soma hapo, aniaminie mimi, aniaminie mimi.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko
Maandiko kama vile maandiko matakatifu yalivyonena,
yalivyonena, mito ya maji
mito ya maji yaliyo hai.
yaliyo hai itatoka ndani yake.
Unayo habari
You have this information.
hata kwenye maji haya, maji ya kawaida,
Even in the normal waters, even in the ocean, there is a deadly ocean.
hata kwenye bahari kuna bahari iliyokufa, kuna maji yamekufa,
There is water which are dead.
kuna maji lakini ni maji lakini yamekufa,
There is water, but those waters are dead.
yamekufa.
They are deadly waters.
Mimi sio mwanasayansi,
I'm not a scientist.
mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini najua
I'm a servant of God. But I know when the waters are dead,
maji yakifa hakuna kitu kinaishi ndani yake, chochote kinachoingia kinakufa.
there is nothing lives in it. Anything enters, it dies.
Si ni sawa hivyo eh? Eh?
Ndio.
Halo?
Amen.
Maji yakifa
When the waters are dead,
maana yake hayana uhai,
it means they don't have life.
na chochote kilicho ndani yake kinakufa.
And anything in it, it dies.
Ukiweka kilicho hai kinakufa.
If you put the living thing, it dies.
Maandiko hayakosei.
The scriptures are not wrong.
Maandiko yanasema kama vile maandiko yanenavyo,
The scriptures are saying, as the scripture says,
aniaminie mimi,
whoever believes me,
mito ya maji
the rivers of waters,
yaliyo hai.
the living waters,
Kama kuna maji yaliyo hai,
if there are living waters,
kuna maji yaliyokufa.
they are deadly waters.
Na kama Amwaminie Yesu,
And whoever believes in Jesus,
mito ya maji yaliyo hai inatoka ndani yake.
and the living waters are coming out of them.
Asiyemwamini Yesu, au asiye na imani hiyo,
The one who doesn't believe Jesus, or the one who doesn't have that faith,
au unaweza ukawa duniani
or you might be in the world,
lakini unatoa mito ya maji yaliyokufa.
and also you're flowing the deadly waters.
Maombi ya siku 12 haya
The prayers of 12 days,
yabadilishe maji yako yanayotoka ndani yako,
may they change the water that comes out of you.
Amen.
yawe maji ya mito iliyo hai.
May they be the waters of the living.
Chochote unachokigusa kinaishi.
Anything you touch lives.
Popote unapoenda watu wanaishi.
Wherever you go, people live.
Chochote unachoongea kinaleta uzima kwa watu.
Whichever you speak, it brings life to people.